Kuna ujumbe mwingine ni wewe pamoja na wenzio waliokuja, lakini kuna wengine wamekuja hawapo kiwiliwili hapa, yani katika mawazo wako pamoja na wewe. Kwa hivyo ujio wenu huu tunashukuru sana, na isiwe tena ni wa kwanza tu, lakini wa kuendelea. Leo umekuja wewe, kesho aje mwingine, na kesho kutwa aje mwingine. Kwa hivyo asanteni sana, na Mwenyezi Mungu atakulipeni kwa katika kuja kwenu. Halafu sisi ulituambia tusiseme kwamba ni watoto yatima, lakini pia tunaweza tukazungumza hilo, kwa sababu mambo mengi hapa petu alikuwa akitufanyia yeye. Tukihitaja tu jambo fulani au tukigombana, basi yeye ndo msuluhishi wetu. Kwa hivyo na nyinyi tunakuombeni mfuate hivyo viatu vyake. Tukiwa tuna matatizo, tafadhalini njooni mje mtusaidie kusuluhisha. Ikiwa tuna matatizo yetu mengine, tafadhalini tusaidieni. Si lazima mjabebe nyie, lakini kuna wengine wanaoweza kuyatekeleza haya mambo haya. Kwa hivyo sasa hivi kidogo tuna ujumbe wa aina mbili. Msikiti wetu huu hapa tunakabiliwa, tuna tangi kwamba hivi sasa hivi kwa kusema kule tumeufunga kule nyuma kwa kutilia udhu, watu wanakuja kuhangaika huku nyuma. Sasa tuna tangi kama la lita 3,000 mpaka 4,000. Tusaidieni katika hao matajiri wetu wakina Bopari, kama mnaweza kumwambia basi mwambie hasa watu wa Mtambwe wanataka jambo hili watekeleze, pamoja na wengine wao vile vile waweze kutusaidia. La pili, tunakutuma pia uende kwa makamu wa kwanza. Tuna shimo letu lile piti lile pale ambayo tayari sasa hivi lishakuwa linajaa. Amwamuru tu huyu mkurugenzi wa baraza la mji la Wete atulete lile gari lile tutapitishe pale. Kwa hivyo hayo mambo mawili, na ingine kila mkija tutakupeni, wala msione tabu, tutakupeni tafadhali, nimeyachukue mtusaidie. Asanteni sana kwa hilo, karibuni sana nyumbani pia.
Hayo tumeyapokea bwana. Zote ambazo mkiwa na lolote jingine, mna maagizo, mna utumwa, na kama inshallah tunaweza, Mwenyezi Mungu atatupa nguvu tuweze.
Sawa sawa, asante sana. Sawa sawa, amin amin, asante.
Basi inshallah muwasiliane na sisi, mimi hata Idi chukue nambari yake, yeye mwepesi pia kwa mambo haya nao na hao waliowataja wengine wenzake, tuwasiliana inshallah.
Haya, asante sana, asante. Haya, asante.
Haya mengine madogo madogo hayatushindi inshallah. Mwenyezi Mungu atatupa nguvu lakini hakikishe tuko pamoja.
Haya, asante sana, asante. Inshallah, asante.
Leo haina maana kwamba tumetimiza tulikuwa tumekusudia kwamba ndio mwisho, hapana. Inshallah kesho tukipata fursa tutakuja kumzuru mzee huyu sasa, kwa sababu mimi ni katika wanaoamini kwamba aliyekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu yu hai na anatusikia. Lakini nimesema sana huko kwingine kwamba hatumalizi kumzungumza Maalim, mtu ambaye maisha yake yote aliyatoa wakfu wa Zanzibar na kwetu sisi wa Zanzibar. Lakini sisi wengine tuna sababu ya ziada, kwa sababu mtu anaweza kuona kwamba leo tumekuwa na majina makubwa, tumekuwa maarufu, tumepikwa, tumepikika kisiasa na tumekuwa na ufahamu mkubwa wa mambo ndani na nje ya nchi yetu. Lakini naweza kusema, nilisema kwamba sababu ya hilo ni marehemu Maalim. Alitulea, akatuongoza, akatufundisha. Kwa hivyo tuseme kwamba tuna wajibu mkubwa wa kumwenzi binafsi na sote kwa ujumla wetu. Na kubwa la kulisisitiza nisema kwamba hilo mliokuwa mmelisema nyewe wenyewe mapema kwamba njia moja kumwenzi Maalim ni kuzidisha umoja wetu na mapenzi baina yetu. Kwa sababu leo sisi tunaona kwamba tunatoka maeneo tofauti, lakini sote tukikutana tunajiona ni ndugu kwa sababu ya kazi alikuwa kaifanya Maalim. Kwa mimi nasema kwamba tuna haki na tuna wajibu wa kumwenzi, na upande mwingine nawapa pole, najua tumeondokewa sana watu wa Mtambwe, lakini mimi niwaambie kwamba mna kila sababu ya kuona fahari kwamba Mtambwe ilimzaa Maalim.
Kote nilikopita tangu Unguja mpaka tumemalizia jana hapa ziara, kwa nikisema kwamba Maalim alikuwa ni hidaya ya Mwenyezi Mungu kwa Wazanzibari. Sasa Mtambwe ina kila sababu ya kuona fahari kwamba hii hidaya ya Zanzibar basi mlizaa nyinyi hapa, lakini nyinyi mashahidi na kote nisema kwa pamoja kwamba katokea Mtambwe, lakini hata siku moja hakuwa na upendeleo kwa Mtambwe na watu wa Mtambwe. Kwa wakati fulani ilikuwa wapinzani wake wakilitumia hili kwamba hakufanya chochote kwao, lakini huyo ndo Maalim. Kwake uongozi haujapata kuwa wa kupendelea kwao au wa kuwapendelea waliokuwa karibu na yeye. Kwake Zanzibar yote ilikuwa sawa, na kama ni maendeleo, kama ni ukombozi, kuja kwa Zanzibar yote. Kwa nasema kwa Mtambwe kumzaa mtu wa aina hii ni fahari kubwa sana. Kwa hivyo tuna huzuni na hazishi, sababu wengi wetu kila tukimzungumza huzuni zinakuja. Lakini wazungu wana kitu kimoja huwa wanasema kwa mtu kama yeye, wanasema mbali ya huzuni kuna haja, tunahuzunika kwa msiba, lakini tunasherehekea maisha yake. Nasema wenyewe mna celebrate the life ya yule mhusika. Na kwa nini unazungumzia kusherehekea maisha yake? Ni kwa sababu maisha yake yameacha mambo makubwa kwa watu wake. Kwa hivyo tuna huzuni na msiba kwa kuondokewa, lakini wakati huo huo tunathamini na kuenzi jinsi alivyoishi maisha yake na akajitolea namna alivyojitolea. Kwa hivyo hatujaja kuhutubia, niseme kwa haya machache kwamba tunapeana pole, lakini wakati huo Mtambwe haina sababu ya kujihisi wanyonge kwa kumzaa Maalim. Lakini hata haya yanayoendelea sasa yote na itaendelea kukumbukwa hivyo kwamba mbegu ilipandwa na Maalim, na watu wote wanazungumza kwamba hatupaswi kumsahau Maalim. Ziara yote tumemzungumza yeye, kila unapopita mazungumzo ni yeye. Wanasema na huzuni, lakini pande moja mna sababu ya kuona fahari, na niwahakikishie kwamba kuondoka kwa mzee wetu Maalim haina sababu kwamba tumewasahau watu wa Mtambwe. Tunawathamini vile vile, na sisi tunajiona ni sehemu yenu. Kwa hivyo niwaombe sana kwamba msijione kwamba labda mmekuwa wapweke, mmekuwa mayatima. Tuone kwamba sote tuko kitu kimoja, na inshallah maisha ya Maalim na mafunzo yake yataendelea kwamba kuwa ndio mnyororo wa kutuunganisha sote kwa pamoja mpaka inshallah yale aliyokuwa kayapigania katika uhai wake wote tuweze kuyatimiza, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia taufiki ya kuweza kuyatimiza haya. Maalim kaondoka katika kilele cha utukufu wake, mnakumbuka nyote ilivyokuwa, lakini vile vile kaondoka akiwa kalifanya lile kwa kiliamini siku zote la kuiunganisha nchi. Kwa hiyo nadhani sasa ni jukumu la waliopokea kijiti na sisi wengine kwa pamoja, safu yetu sote tuko pamoja, na niwahakikishie hilo kwamba sote tuko pamoja, asikwambieni mtu jambo jingine lolote. Sote viongozi tumeshikana pamoja kuhakikisha kwamba safari aliyoianza Maalim Seif tunaikamilisha, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaifikisha tamati na tuone kwamba Zanzibar imefika pale alipokuwa akipataka, ambapo ilikuwa inarudisha heshima, hadhi na haiba yake kama dola kamili, na wakati huo huo inakuwa na neema kwa watu wake wote, inaondokana na ubaguzi, na sote tunaishi tukiwa watu tunaona fahari kwamba ni Zanzibar. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nawashukuru tena, nawashukuru kwa kutuongoza kwa kisomo hichi. Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu alitie nuru kaburi lake, amjalie malaika wema wawe ndio wazungumzaji wake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tukutanishe naye pamoja katika pepo ya Firdaus inshallah tukimaliza umri wetu katika dunia. Kwa hiyo nawashukuru sana, asanteni sana, na niseme nimefarijika sana kufika hapa leo na kumzuru mzee wetu na kuwaona nyinyi nyote. Asanteni sana, Mungu awajaze kheri.